Shika simu.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa popote pale ulipo ambapo unatazama katika wakati kama huu. Nakukaribisha kwa moyo mkunjufu ili uweze kutazama kile ambacho nimekuandalia katika siku hii ya leo, na ni mazungumzo yetu tu kama ilivyo ada, mazungumzo ya kubadilishana fikra baina yangu mimi na wewe popote pale ulipo. Kubwa ambalo tunaangazia katika siku hii ya leo ni swala zima la kujishusha. Kujishusha tunafahamu ni ile hali ya kuamua kuachana na jambo fulani kwa ajili ya kulinda faida au mustakabali wa jambo hilo katika masuala ya baadaye. Inawezekana usinielewe haraka haraka, lakini kubwa ambalo nataka kuzungumza ni kutokana na mfano huu ufuatao. Mathalan tuseme uko kwenye kituo cha daladala, umesimama unasubiri daladala lifike uweze kupanda na kuondoka, au tuseme basi lifike uweze kupanda na kuondoka. Linafika basi ambalo limejaza sana abiria, na unapotazama hali ilivyo, safari unaitamani, lakini ukiangalia wale abiria jinsi walivyo wengi, unaamua kughairi, kwa maana usisafiri, unaacha basi ile basi linaondoka. Wewe unasubiri basi ambalo huenda likawa lina nafasi. Sasa kule kujaa sio kuzuri, huenda kwa kujaa kule kasababisha abiria wengine wakaanguka, au basi likawa limeelemewa uzito likapata ajali na vitu kama hivyo. Utakuwa umechutama au tuseme umejishusha, kwa maana umeacha jambo lipite kwa maslahi mapana baadaye. Sasa hebu, inawezekana pia hata mfano huu usiuelewe, tuje kwenye mfano mwingine mdogo ambao ni katika maisha yetu ya kila siku. Inawezekana kuna mtu mmekwazana, au katika mazungumzo ukazungumza jambo ambalo yeye akajisikia vibaya na vitu kama hivi, ikatokea hali ya kutokuelewana baina yenu. Huenda yeye ndo ambaye amefanya kosa hilo, au wewe ambaye umefanya kosa hilo. Basi wewe unaamua kwa sababu ya kudumisha urafiki wenu au ndugu wenu, unaamua lile jambo liishe, unaomba liishe. Bana, mimi naomba basi yaishe, hata kama yeye mtu huyu ndio ambaye amekukosea, omba radhi wewe, basi utakuwa pia umejishusha kwa namna moja ama nyingine. Kujishusha ni jambo ambalo linasaidia au linafaa kabisa kufanya mambo yaweze kwenda vizuri. Unaweza ukaepusha mengi sana kwa kujishusha. Mnaweza kuwa kwenye majibizano makali baina yako wewe pamoja na mtu ambaye unajibizana naye, lakini utakapoamua unyamaze, basi pia ni kujishusha, kwa maana kwamba unyamaze kwa sababu unajua kabisa hatima ya majibizano yenu inaweza ikawa maafa kwa watu wengine. Lakini pia kujishusha ni kwamba unaweza kuwa kwenye kundi la watu, kukawa kuna kila mmoja anataka kuinuka, kwa maana kwamba kila mmoja anataka kuwa mathalan kiongozi, au kuna mtu anataka kuongea. Maanake kuna watu wanaongea, unaweza kaa kwenye kundi ukakuta watu wanaongea kweli kweli, yani mtu anataka awe kondakta yeye, awe dereva yeye, awe abiria yeye, yani kila kitu awe yeye, anatamani hata awe gari yeye. Umeona, katika mazingira kama haya ni vizuri ukajishusha ukawa kawaida ili uweze kusoma. Kujishusha kutasaidia pia kusoma kama ambavyo nimesema, kwa maana kwamba utakapokuwa uko chini utaweza kupata elimu nyingi zaidi za kufikia kulikoni ukiwa unajifanya uko juu katika kila sehemu. Utakapokuwa umejishusha utapata manufaa makubwa sana, kwa maana mtu ataona huyu ana uhitaji, atakupa kile alichokuwa nacho. Huyu ana uhitaji, atakupa kile alichokuwa nacho. Na utakuwa umezidi kurundika vitu kulikoni ukijifanya uko juu sana, maanake watu watajua huyu ashatosheka, hahitaji kuongezekewa kitu chochote kingine. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba watu watakuwa wamekuacha tu, lakini ukiwa katika hali ya chini, basi utapata vitu vingi sana kuliko yule ambaye anajifanya yupo katika mazingira ya juu sana. Lakini kingine, ukiwa unajiweka juu sana utakosa marafiki, kwa maana watu wataona huyu sio hirimu yetu, kwa hiyo watakuacha, utakuwa unaelea hivi. Na ndio maana hii imewakuta hata walimu wengi tu, akiwa anafundisha akiwa jirani na wanafunzi, basi wanafunzi wanampa yale ya moyoni, aidha masuala ya nyumbani, kwa maana maisha yao yalivyo na vitu kama hivi, maisha ya mtaani huko yalivyo, na anajisikiaje kuja shuleni. Umeona, anapata vitu vingi sana katika mazingira kama haya kuliko ni mwalimu ambaye amejiweka mbali kwa jiweka juu. Kwa hiyo ukijishusha au ukiteremka katika ngazi za chini utaweza kusaidia watu wengi sana. Kwa hiyo kubwa ambalo nimesisitiza katika siku hii ya leo ni swala zima la kujishusha, kuwa sawasawa na wenzio, hata kama hadhi yako iko juu, kuwa sawasawa na wenzio, hata kama utumii wanavyotumia wao, lakini kuwa sawasawa nao, utapata vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia katika maisha yako. Kuliko ukijiweka juu, utachukiwa, utadharaulika, utaonekana huyu mtu wa ajabu, watakutenga na vitu kama hivyo, utakosa yale ule Ushirikiano wa dhati baina yako wewe na wale watu wengine. Kujishusha pia kuna faida mbele ya Mwenyezi Mungu, maanake wakati mwingine unaweza ukawa unataka kufanya jambo fulani kwa nguvu sana ukasababisha migongano katika jamii, lakini ukijishusha, Mwenyezi Mungu pia anakupenda kwa sababu anaona huyu mtu amejiweka katika mazingira ya kawaida, kwa sababu kujikweza sana sio kuzuri. Utaingia kujiona wewe Mungu mtu, utaingia kujiona yani ni mtu ambaye hushikiki, yani hamna mtu mwenye uwezo wa kukushika, utaji nini sio anasema kujimwambafai, sio kufanya, yani kujiweka katika mazingira ambayo sio mazuri. Na basi baada ya kusema haya, nikushukuru sana kwa kutazama mazungumzo yetu haya. Ni matumaini yangu nitapata maoni yako kupitia namba ambayo inapita hapa. Nikutakie utazamaji mzuri wa Simulizi za Mwanaupwa. Endelea kutazama na usiache kusubscribe na kushare katika akaunti hii. Kila la kheri na wakati mwema.